Stendi ya Makumbusho, hii ndio stendi kuu, madaladala yote yanakutana hapa. Hello everyone, mambo vipi? Naitwa Swahili the Traveller. Leo niko maeneo ya Makumbusho hapa. Niko pembeni ya jengo la Millennium Tower ambalo nadhani unaliona hili pale, na maeneo ambapo naelekea, nataka nikutembeze maeneo ya Makumbusho uweze kuona majengo, barabara palivyopendeza. Siku hizi kumekuwa eneo la kuvutia sana kwa wafanyabiashara, na nikupitishia eneo la stendi ya Makumbusho ambayo huwa gari nyingi sana, daladala zinapaki pale kwa ajili ya kushusha abiria na abiria wengine kupanda kuelekea maeneo tofauti tofauti, ikiwepo Tegeta, ikiwepo Mwenge, Kariakoo, Mbagala, Kawe na maeneo mengine mengi. Endelea kuwa na mimi, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Swahili the Traveller. Pia weka like yako, endelee kuenjoy video na mimi. Twenzetu tukapaona. Hili ni eneo la Millennium Tower ambapo zamani Maisha Club ilivyokuwa Masaki, baadaye kaungua wakaileta hapa kwenye jengo la Millennium Tower ambao lipo huko, ni tunasema ni Kijitonyama, lakini upande wa kule, upande wa pili huku tunapaita Makumbusho, na hilo jina Makumbusho linatokana na hili eneo hili ndio eneo la Makumbusho ya Taifa. Makumbusho ya Taifa yuko humu ndani. Siku moja itakuja kuingia humo, tutatembea tuweze kujua ndani kuna nini humo kwenye Makumbusho ya Taifa. Lakini leo nataka tuzurure kwenye mitaa ya Makumbusho kwa ajili ya kuona majengo na barabara mpya ambazo zimejengwa. Nadhani ukiwa huku unapaona vizuri eh? Tutavuka upande wa pili. Black Point wamefungua eneo lingine. Black Point wako pale Kinondoni Makaburini pale, wamefungua tawi lingine ndani ya eneo la Makumbusho ya Taifa hapo Black Point, watu wana enjoy. Hapa ni ofisi ya Tigo makao makuu. Wako kwenye jengo hili, nadhani unaweza ukaona Tigo makao makuu wako hapo. Nadhani unaweza ukaona hapa kijiji cha Makumbusho. Haya ni mabango ambayo yako nje ya eneo la uzio. Nadhani unaweza ukaona kwa uzuri. Tunaendelea kwenda.
Kule ni Victoria, kwenye magorofa yale mengine tutaenda baadaye tukishamaliza kuzunguka eneo la makumbusho. Ngoja nivuke hapa. Kule Victoria kule. Na njia hii inaenda mpaka Posta. Unaweza ukaenda Kariakoo au unaweza ukaenda mpaka pale mbele ukaishia Moroko, ukaenda Kawe. Ngoja tuvuke hapa. Japo navuka eneo ambapo sio kwenye zebra, itabidi ni force hapa. Na tena naona magari yanatoka kazini hapa. Makumbusho ni maeneo ambapo wafanyabiashara wamekuja kufungua sana maduka. Ni eneo ambalo lina biashara kwa sababu kuna watu wengi sana jioni na muda wote, kwa sababu kuna stendi kuu ya madaladala. Nadhani unaweza kuona daladala ya Tegeta Nyuki na ile nyingine ilikuwa ya Mbezi, na ile mbele inatoka stendi ile ya stesheni. Ngoja tuvuke hapa. Na makumbusho ni eneo ambalo lina umaarufu kwa wauzaji wa simu za iPhone. Yaani maduka mengi sana ya wauzaji wa simu za iPhone yako hapa Makumbusho. Nadhani unaweza ukaona baadhi ya maduka yako mengi sana. Eneo hili la huku na upande wa pili, nitakupeleka upande wa pili. Unaweza ukaona
Picha aina zote, passport size, express photocopy na internet cafe. Karibuni. Karibuni ndani, tunapiga picha,
hii ni stendi ya Makumbusho, hii ndio stendi kuu, madaladala yote yanakutana hapa. Nadhani unaweza kuiona kwa uzuri eh. Tunaendelea huku ni maeneo ya maduka ya iPhone nauza simu za iPhone kote hapa.
Hii ndio njia ambayo inaingia ndani Makumbusho stendi. Hii ndio njia ya kuingia stendi. Dada zote zinaanzia huku zinakuja hivi mpaka pale mbele. Hapa ndani ni eneo ambapo kuna soko la bidhaa za chakula ndani huku. Huku nadhani unaona ni eneo la gari linapoingilia. Hii ndio stendi upande wa pili. Sasa tumekuja huku. Na hapa ndio stendi magari yanapoingilia, na kule ambapo tumeanzia ni sehemu ambapo magari yanatokea. Hii pweza bwana. Huko nadhani naona maduka ya simu yanaendelea huko. Maduka ya uuzaji wa simu za iPhone mpaka huko. Na ofisi ya Baraza Kuu la Taifa la Kiswahili iko pale mbele pale. Wale wazee wa Ulumbi wale. Itapatikana pale, ndio ofisi yao pale, utaiona pale mbele. BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA. Hii ni mitaa ambayo imewekwa lami.
Imependeza hii, mingine bado. Nadhani unaweza ukaona kunapendeza sana makumbusho. Bali mambo, mbona warembo hao? Sio mambo yangu haya. Bali nadhani unaweza ukaona hapo wazee wa watu wa Kiswahili hapa, Waswahili wenzangu hapa, Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA hapo. Sisi tunaelekea Victoria ili uweze kuona majengo mapya panavyopendeza, barabara mpya ambazo zimejengwa. Endelea kuenjoy video yangu tunapotembea kwenye mitaa. Usisahau jambo la msingi sana, kusubscribe, kuweka like na kucomment. Niandikia maoni yako hapo. Tuendelee kujifunza pamoja, tuendelee kuungana kwa kuinuana, maana sisi tumechagua kufanya hivi kuwaonyesha nyinyi ambao mnaingia YouTube, mnaenjoy video, mnatamani kujua makumbusho kunafananaje. Nitakuletea video kesho, Mungu akijalia, utaiona video, itakuwa poster na my brother Michael Mwaki jina lake la Mbeya hii inanichanganya, Michael Mwakibolwa. Sasa tunaelekea Victoria ambapo ni huku mbele. Maanake tumerudi barabara kuu ni ile ile ya mwanzo ambapo tuliingilia makumbusho tukaiacha, ndio hii main road ambayo ni barabara ambazo ziko tayari ni nne, mbili zinakuja, mbili zinaenda, na hii service road. Huu ni mgahawa wa Kichina. Nakwaje mzee? Kwema kwema. Majengo hayo yanapendeza makumbusho. Tulikotokea mwanzo kule, nadhani unapaona kwenye magorofa kule upande wa kule ndio tulipotokea, tukazunguka, mwisho wa siku tukatokea hapa tulipo. Huku ni Victoria, nadhani unaona magorofa, kunapendeza sana, kuna view nzuri sana hapa. Eh? Naamini utakuwa na enjoy video yangu. Nimekutana na baba wa mtaa mmoja kabisa hapa. Mambo poa, shwari. Kazi najua leo kazi. Uko wapi niko? Ndani. Raha sana kutembea hapo, unakutana na watu ambao wanakufahamu. Kuna kitu unakuwa unajisikia. Pia niko Twitter, ni naomba unifollow tu marafiki. Naitwa kule natumia Swahili the Travel 25, na Instagram unaweza ukaja tukawa marafiki, natumia Swahili the Travel 25, na niko TikTok unaweza ukani add, natumia jina hilo la Swahili the Travel 25. Njoo unijoin tu marafiki, tushare my idea. Nadhani unaweza ukaona majengo yanapendeza sana.
Hospitali ya Kairuki iko upande wa huku, Kairuki Hospital, na huwa wanaingilia kwenye mataa haya, wanaenda hivi moja kwa moja wanatokea hospitali ya Kairuki. Sio mbali sana, kama umbali wa mita 500 hivi kutoka hapa kwenda Kairuki Hospital. Endelea kuenjoy video, like hapo kwenye video yangu, pia usisahau kuweka comment yako ili unipe moyo. Tia comment kwenye video yangu. Jambo la msingi la kuendelea kuniinua ni kuendelea kubonyeza neno subscribe ili nipate moyo zaidi ya kuendelea kuletea video nzuri kama hizo. Nadhani naona ile njia kwenda kwa Kairuki hiyo pale. Jengo linaitwa Tanzanite, yeah? Hapa
Nikwambie niko kwenye listi ya damdam.
hili jengo la Victoria.
La ziada kutokea hapa Kijitonyama. Naamini kabisa utakuwa umeenjoy video hii. Endelea kunisupport kwa kubonyeza neno subscribe, kulike, acha comment yako ili unipe moyo wa kuendelea kufanya video nzuri zaidi. Tuendelee kujifunza, tuendelee kuiona Dar es Salaam na maeneo mengine ambayo nitakwenda kukuonyesha. Endelea kufurahi